Baada ya madarasa kukamilika. Fedha hizo zinakuja mikononi mwa wananchi, na ndio maana nasikia kuna mifumo ya kuwapa kazi wananchi miradi. Hapa hii kazi staili mliopewa inaitwa force account. Naijua eh? Nimeambiwa hii ni lugha ya Kigogo. Inaitwa force account. Force account inataka mafundi wale wadogo wadogo ambao hawana makampuni ya ukandarasi ndio wachukue kazi wajenge. Hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kwa makusudi kabisa, akitaka hela hizi ziwafikie wananchi wake mwenyewe wa vijijini, ndio lengo lake. Wangesema jengo hilo wanajenga kwa mkandarasi, hapa huenda kati yetu wengi tusinge kuwepo. Angekuja mkandarasi hapa, angechukua kazi, angeenda si wapi akabeba vijana, akaja kufunga kambi hapa, vijana wetu wasingepata kazi wengi, lakini pia hapa angekuwa ni mtu mwingine ambaye anapata ile hela ya ukandarasi. Lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya wakandarasi hawa wajenzi wadogo wadogo ambao hawana uwezo kuwa na kampuni kubwa nao wapewe kazi. Ndio maana shilingi milioni 544 hizi zitazunguka kwa wananchi wa huku huku kwetu wilaya ya Mpwapwa. Mheshimiwa Samia oye! Lengo lake kuwa nyie mkipata hela hizi mtazungusha humu humu, lakini pia mtafanya maendeleo humu humu. Mwenye nyumba atajenga weka bati, mwenye hiki atafanya. Kwa hiyo hela haitaenda mbali na wananchi wake. Lakini vijana wetu wamepata ajira. Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alikuwa anasema wanyoshe mkono ambao ni wakata hii na wamepata ajira. Tumewaona hapa hapa wamepata ajira. Saa hizi naendelea karibu na sikukuu ya Christmas. Vijana bwana, hamu yao ile Christmas wakae kila mtu ana nguo yake mpya wakati wa Christmas, na kijiweni kidogo ana uwezo wa kununua kakitu. Kwa hiyo Christmas hii mtamkumbuka Mheshimiwa Samia kwa sababu mtakuwa na hela mfukoni, mmelipwa kutokana na kazi ya ujenzi. Shule hii isipoisha watu wote hapa sisi tuambie asitoke hata mtu, hatujali leo ni Christmas ni mtu anataka mwezi wa kwanza watoto waingie darasani. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi wa 12 majengo haya yakamilike. Kwa hii spidi ambayo nimeiona hapa na maelezo ya mkuu wa wilaya kuwa siku 4 alikuja akakuta bado hamjaanza kuta, maana yake mnayo dhamira ya kufanya haraka. Sasa dhamira hii iendelee, lakini dhamira hii iendane na dhamira na kasi ya manunuzi ya vifaa. Hapa unatakiwa tayari bati uwe nazo, hapa unatakiwa mbao uwe nazo, hapa unatakiwa madawati wewe umeshampa mtu oda anatengeneza madawati ya shule. Hakuna kitu cha kusema sasa hivi itafuata rangi, ngoja niende dukani. Nunua vitu vyote vya kazi hii vikae hapa, ili mafundi wakiamua kuamka saa 10 waanze kazi, waamke saa 10, walale saa 12 jioni, lakini wanajua wameshafidia kazi za mbele, kazi iwahi kuisha. Na mimi najua vijana huwa hawachoki, au vijana wa Madenge mnachoka? Na mimi nilikuwa kijana, nilikuwa nalala saa 8 usiku, naamka saa 11 alfajiri, na kesho nalala saa 8 naamka saa 11 alfajiri, na nilikuwa sichoki. Kwa sababu mwili wa kijana ndio raha yake, ni nguvu zake, ndio fahari ya ujana.